Simulizi la maisha ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi, sehemu ya pili ya masimulizi. Vijana hao baada ya kula na kunywa katika tafrija, walikuwa na desturi ya kuanza kuzurura mitaani usiku wakiimba. Baadhi ya wakazi wa Asizi walikwazika na kelele zao. Katika tafrija hii ya mwisho kwa Fransisko, alionekana kuwa tofauti kabisa na vijana wenzake. Hakujiunga nao katika nyimbo zao za kuchukiza, bali alikuwa amezama katika kumtafakari Mungu. Mungu aliujaza moyo wake na kumfunulia mambo yasiyoonekana kiasi cha kwamba alijikuta ghafla amesimama akaacha kufuatana na vijana wenzake, lakini wao hawakumwona. Walipogeuka nyuma na kumwona rafiki waliyemfanya mfalme wao na waliyezoea kumwona akiwachangamsha amesimama na haambatani nao, walimfuata mahali alipokuwa. Ilikuwa karibu washindwe kumtambua kwa sababu sura yake ilikuwa imebadilika kabisa kwa mawazo aliyokuwa nayo. Wakamuuliza,
Fransisko, una nini? Mbona hufuatani nasi tena? Wataka kuoa? Je, mpenzi wako anakisumbua kichwa chako kwa mawazo? Ya.
Ni sawa mnayosema. Nakusudia kufunga ndoa na yule msichana ambaye nataka kumwahidi uaminifu wangu. Ni sharifu, tajiri, mwema hivi. Hakuna kati yenu aliyewahi hata kumwona msichana kama yeye.
ni bibi gani alikuwa katika mawazo yake? Hata Fransisko mwenyewe hakujua, ingawa alikuja kufahamu baadaye kuwa ni bibi ufukara mtakatifu katika Injili. Alijitahidi sana kuwaficha wote mabadiliko yaliyotokea ndani yake, na alionekana kuanza taratibu kujitenga na malimwengu. Baadaye Fransisko alibaki kuwa mwaminifu kwa bibi ufukara mtakatifu kiasi cha kuonekana kama Kristo mwingine. Hapa tunaanza kumwona Fransisko askari wa Kristo. Usikose sehemu ya tatu ya masimulizi ya maisha ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi.